Bebi, mi sipendi hiyo kazi unayofanya bwana, naomba ubadilishe tafadhali.
Sasa nikibadili hii kazi nitafanya kazi gani?
Wewe tafuta kazi nyingine yoyote, ila sitaki kusikia unafanya kazi ya bodaboda.
Kwani kazi yangu ya bodaboda wewe inakukwaza nini?
Wewe huoni kuwa unanidhalilisha? Yaani rafiki zangu wote wanaume zao wana kazi za maana isipokuwa wewe.
Sawa mke wangu, nitatafuta kazi nyingine.
Mbona leo umekubali mawazo yangu haraka hivyo?
Kuna mtu nilikutana naye jana, akaniambia nikitaka kudumu kwenye ndoa na mwanamke, natakiwa nimsikilize sana.
Wala hujakosea, yaani ukimsikiliza mwanamke na kumtimizia mahitaji yake yote lazima mdumu kwenye ndoa yenu.
Okay, kama ni hivyo, kuanzia leo nitakuwa na kusikiliza mke wangu.
Kama unanisikiliza, naomba unyoe hizo ndevu zako kwa sababu mimi navutiwa sana na mwanaume asiyekuwa na ndevu.
Usijali mke wangu, nitanyoa kwa ajili yako.
Leo umependeza sana mume wangu.
Asante sana mke wangu, ushauri wako ndo umetenda hii miujiza hadi nimepata kazi benki.
Usijali mume wangu, ni jukumu langu kukushauri vizuri.
Basi ngoja mimi niwahi kazini, tutaonana baadaye.
Sawa mume wangu, uwe na kazi njema.
Vipi mwenzetu, mbona leo umekuja na suti?
Mke wangu hapendi nifanye kazi ya bodaboda, hivyo nimemdanganya kuwa nimepata kazi benki ili nimridhishe. Ndio maana unaona leo nimevaa suti.
Alex, kumbe wewe ni mwongo kiasi hiko.
Sasa ningefanyaje? Na tumeshaambiwa tuishi na wake zetu kwa akili.
Na ndevu zako umepeleka wapi?
Ndevu nimenyoa pia ili nimridhishe mke wangu. Yaani sitaki kumpa nafasi ya kuchiti kabisa.
Kwa hiyo una uhakika ukifanya kila anachotaka hata kuchiti?
Ndiyo, nina uhakika. Yaani nataka niwe aina ya mwanaume anayemhitaji ili nimuondolee vishawishi.
Hongera mwenzetu. Basi nenda kabadili nguo uje upeleke hizi oda mbili mtaa wa Swahili nyumba namba 10.
Hebu rudia tena, hizo oda zinaenda wapi?
Zinaenda mtaa wa Swahili nyumba namba 10. Vipi, mbona unashangaa?
Nashangaa kwa sababu nyumba namba 10 ni nyumbani kwangu. Kwani hizo oda ni nani ameagiza?
Kuna mwanaume amepiga simu na kutoa maelekezo kuwa hizi oda zipelekwe kwenye nyumba namba 10.
Hebu subiri kidogo na kuja. Cha usiku, umekosa nini kwangu hadi unanisaliti na huyu mpuuzi?
Kwako nimekosa rangi Alex, mimi huwa napenda mwanaume mweupe.